There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Unajua, there comes a time, inafika wakati yenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Yes people, sometimes ukweli lazima tuambiane kile kitu chenye kiko, tuseme this is a spade but not a big spoon. Manake hii mambo ya Senior Dave vile imeenda mpaka mahali imefika, there is fire on the mountain. I'm not blaming my people. There is fire on the mountain. Ni tumwangalie Yesu tu na tuite Mungu aweze kukaa na Senior Dave. Manake you remember even Senior Dave yesterday on live, akiwa live, kuna mambo fulani fulani aliyagusia katika mazungumzo yake. To a point I felt something and I knew this thing will happen. Senior Dave mwenyewe alisema hata hajui ataoperate kazi yake vipi, wewe iliyo CS akiwa yuko area. Hiyo mazungumzo tu peke yake mtu anaweza akayangalia hivi akaona kama ni kitu tu, ni mazungumzo tu machache tu yamekuja na kupita, lakini it has a very deeper meaning. It has a very deeper meaning and you people need to understand. Maanake sasa naona watu wengine sasa ndio kutandika urare kumefika. Maana Senior Dave tusamuona. That is what we were longing for. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunatamani sana kumuona Senior Dave akiwa back on his studio na shughuli zingine ziendelee kama kawaida. But my people, if we will treat life normal, it will treat us abnormally. Wacha niwaambie hivyo. Manake things are not good, my people. Things are not working out correctly. Manake ukiangalia ile hawa maadui ambao Senior Dave amekuwa akimenyana na hao ni wale watu ambao wanasema they are not ready to surrender. They are not ready to surrender at all. At all cost, they will not. Kama OCS haja surrender, OCS is back in full force, akiwa anasukuma, akiwa ameng'ang'ana na hali yake yote ku make sure amemwangusha Senior Dave. Hiyo kitu peke yake inahitaji prayers. It needs prayer and it needs Senior Dave asijakawa, hata kama ndio tunaomba, but prevention is better than cure. Unapojua kuna hatari fulani inanikodolea macho, it's better usipe zile nafasi ambazo unajua enemy anaweza akaingilia na mapema, tani kungojea mpaka adui aingie ndio sasa uanze kutafuta vile unaweza uka find your way out. It will be very difficult. So I'm telling Senior Dave, asione amefika akatulia, ofisa wakawa wameenda kupumzika, akawa amepaki baki peke yake tu hivi, yeye itakuwa studio, kwa nyumba, akienda wapi peke yake. My people, Senior Dave bado yuko hatarini. I'm telling you this, si eti ni washtue, but that is the truth. DCI Fred anafaa kuwa na Senior Dave 24 hours, kila mahali, kila wakati, mpaka ikibidi amsindikize mpaka make sure ameenda kwake ndio atoke hapo. Manake the enemies are there. OCS yeye mulimusikia, kama ulisikiliza ile speech ya OCS ile siku akiongea, halafu akapigia yule Katana the DCI fake simu, Kitu alikuti hapo akasema eti studio yake bado, lakini tunaona tu venye tunafanya, si una get? Mimi hapo pia ninaogopea hapo. Wanaweza wakaangalia mienendo ya Senior Dave, anaweza kuwa yuko wapi, ndeni wakamkujia, because hata Senior Dave mwenyewe aliogopea these people will try so hard kumdistract his mind from doing his own work. That is why I told you in my previous video that saa hii wakiona Senior Dave amekaa mahali fulani hivi ametulia, no posting of video, he's doing no mission, that's when they are happy. That is it, my people. That is when those enemies are happy. Wacha niwaambie, siku ni mbili tatu hivi msikie Charles is in the house. Charles ameonekana. Hey. Charles ameonekana. Ametoka Tanzania sasa. You know previously Charles alikuwa ametorokea Tanzania. Wakati alijua chake kimotoni na anaweza akapatwa anytime. Charles alitorokea Tanzania. Kuna fununu nimepata ya kuaminika. Charles amerudi. So you will not know kama yeye ndiye atakayesukumwa saa hii kwenda kumdisturb Senior Dave. Manake hiyo ni vitu zenye amekuwa used to do. Ni vitu zenye amezoea kufanya. So my people, we need to pray for Senior Dave. Na ile kitu yenye ninahacha kabisa, ile kitu ambacho ninalilia, Senior Dave needs security. Senior Dave needs security. Na by the way, ni vile tu we are in a government ambayo imeoza. We are in a government ambayo imeoza, ambayo haiwezi ikasaidia mtu, ambayo haiwezi ikaangalia ikaona yule mtu ambaye anafaa kupewa hata askari wa mlinde. By the way, manake Senior Dave helps a lot. Helps a lot. But kile chenye ana help hata hiyo serikali yenyewe haitaki. Hadi sio watu wengine walikuwa wanaulizia for so long. Why is the government silent? Kwani government haioni mambo ya Senior Dave? Wanaona vizuri sana. But hawawezi wakaingilia. Manake wao wenyewe they are also in that. How can they come and tell you this and this is bad? How? Ili wao wenyewe ndio wahusika wa hicho kitu mbaya. Watakujaje waseme hii kitu ni mbaya na ni chao? They will not. Hawawezi. My good people, saa hii lazima to make sure hii mambo ya Senior Dave inasonga mbele mpaka wale maadui waaibike, wale maadui ambao wako hapa especially from the government waaibike, and we must do that. Hapa sasa tumekuja na nguvu zingine za hali ya juu. Kuna watu ambao wameona the other channel of mine, nimeipini hapa chini by the way, you go there, subscribe. Inaitwa Siasa Mbaya. Hata ukiandika tu Siasa Mbaya utapata that channel. Mambo yoyote yale yana deal with politics unapata hapo. Sometimes hata kama tunaangalia Senior Dave, usije ukaachwa nyuma na mambo ya politics imefika wapi, unaulizwa unasema hata sijui chochote. Enda kwa Siasa Mbaya, hiyo channel utapata kila kitu hapo ndani. So my people, nilikuwa nasema nini? DCI Fred, mimi ninaomba tu, manake DCI Fred alikuwa amejitolea kabisa kumsaidia Senior Dave na hawe karibu na Senior Dave, na kama wakati wake wa kurudi kazini umefika, Senior Dave, you need to look somebody even Ndoro, hawe karibu na wewe unapotoka, unapoingia, unapoenda kwa studio, make sure there is somebody who is around you, because you never know. Wakati OCS alienda kutuma Mfalme, akamwambia threaten Senior Dave aondoke Kenya, aende nchi nyingine, ita Tanzania ama Uganda, bora atoke Kenya. Akasema hatakutafuta. Manake ile kitu yenye alikuwa anasema eti familia ya my wife inakutafuta, inakutafuta, ile ni uongo. Mwenye alikuwa anasema eti ni familia, mwenye anamsimamia hiyo familia ni OCS. Manake mfalme was very clear. Ile video yenye alituma kwa Rashid Mtume, alisema familia yake ilichukuliwa na Bravo. So Bravo is there ana threaten mfalme ili mfalme akafanya chochote kile, kwa sababu atahofia maisha yake. Washachukua already bibi yake. Sasa wanaweza wakatumia huyo mfalme, wakatumia mtu kama Charles, wakakuja kuangamiza tena Senior Dave. So my people, ni tahadhari tu. That when we need to take tahadhari, tuwe tayari, tuendelee kumsupport Senior Dave in any way. Manake when we are talking about the security of Senior Dave, hata akiamua kupata mtu mwenye atakuwa security guard wake, anahitaji pesa. So tusikome kumsaidia Senior Dave. Tukaona amepatikana, mambo imeisha. My people, mbarikiwe kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo tunaendelea kufanya. And I know much more will be done. My people, mubarikiwe, Mungu awalinde. Let us meet on the next video, because I will be coming up with many, many videos. Na nimeshawaambia adui lazima tumuanike. This time round we will not laugh with these maadui hata kidogo, hata kupembeleza. Tuko na nyinyi. Mbarikiwe watu wangu.